Welcome to the Music Surgery.
Mwenye jimbo yuko hapa ambaye ni Pastor Jacqueline Temba. Yeye alitupokea vizuri. Mungu akubariki sana Pastor Jacqueline Temba kwa wakati wako mzuri wa kutupokea.
Amen.
Tumeishi kwenye jimbo lako tukiwa na amani na mpaka sasa tunapotaka kushika njia tunamfurahia Mungu kwenye jimbo lako. Lakini nilitaka labda ujitambulishe, ambaye ungejitambulisha afu mimi nianze tuongee mawili matatu kwa habari ya jimbo lako.
Amina. Mimi ninaitwa Mchungaji Jacqueline Temba au Apostle Jacqueline.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni mchungaji wa kanisa la Bible Church International Light of Change Tanzania, na nimeaminiwa na Bishop Dr. Amos Ponela kuwa mchungaji, lakini pia kusimamia makanisa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, kimaanisha jimbo la Mbeya, kanisa la Tunduma kwa mchungaji Witness Nyalusi, kanisa la Tukuyu kwa mchungaji Samuel Mkondya, kanisa la Mbarali kwa mchungaji Consolata Lupala, pamoja na pale Uyole ambaye mimi ndio mchungaji mwangalizi. Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo nafasi, lakini pia ninatambua uwepo wenu kwenye maisha yangu, natambua uwepo wa baba askofu pamoja na makamu askofu kiujumla kuwepo kwenye jimbo langu. Tumebarikiwa sana na nyinyi, na hata tunapoagana tunatamani kusema karibu tena, muendelee kubaki, kwa sababu tumeona matendo makuu ya Mungu, tumeona shuhuda mbalimbali ambazo watu wametoa kwenye maeneo mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kwamba Mungu ametenda kwa viwango vikubwa.
Okay. Na hapo hapo pia nilitaka nikuwahi kwa habari, nilitaka nikuulize kwamba ni mara ya ngapi Baba Askofu kutembelea jimbo la Mbeya ukiwa madarakani?
Ni wiki mo Ndio. Ni mara yangu ya kwanza.
Ni mara ya kwanza.
Ndio.
Aliyokuachia madaraka pia unaelewa kwamba Baba Askofu alikanyaga kwenye jimbo hili mara ngapi? Una takwimu ambazo za nyuma?
Nalikanyaga mara mbili.
Mara mbili.
Ndio.
Okay. Lakini tofauti wewe ulikuwepo kwenye, nafikiri ulikuwa kwenye hili jimbo hata kama ulikuwa bado hujawa askofu.
Ndio. Ndio.
Vipi lakini unaonaje ziara zilizopita na ziara hii ambayo ya mwaka wa 2025 tofauti ipoje?
Binafsi kwenye jimbo
Kuanzia mapokezi, kila kitu.
langu mapokezi ya askofu aliyepita na mapokezi ya askofu aliyopo sasa hayajatofautiana.
Ndiyo.
Bado mimi nimeendelea kutembea katika viatu vya askofu aliyepita, kwa sababu alifanya vizuri katika nafasi yake ya uaskofu.
Ndiyo.
Kwa hiyo bado nimetembea kwenye nyayo zile zile, lakini tunajaribu kuboresha ya kufanya maboresho kulingana na namna wakati na majira yanavyozidi kusogea, na tukiangalia kwamba sasa hivi tuko kwenye digitali, tumetoka kwenye analog.
Kufanya maboresho zaidi. Okay.
Kwa hiyo vitu vingi vya miaka 2 ile ya askofu wa kwanza aliyopita vilikuwa haviko dhahiri sana kama sasa, na sasa hivi utakuwa shahidi mwaminifu kwamba ndio mkurugenzi wa habari maelezo na yeye ameteuliwa mwaka uliopita.
Ndiyo.
Kwa hiyo kuanzia mwaka huu ambao mimi ndo nimeteuliwa pia, ndo ambapo kazi inaendelea kuonekana, lakini kwa nyakati zote na maaskofu wote wawili kazi inaenda vizuri, na mwanzo ilienda vizuri, na hata sasa Mungu anatupa neema ya kuendelea kusogea.
Okay.
Yeah.
Mimi nikupongeze sana kwa ajili ya kazi njema ambayo unaifanya, na sisi tu kama wa kamati hii ya habari tumetoa tuna takwimu yetu kwa habari ile majimbo ambayo yamefanya vizuri sana, kuanzia jimbo la kwanza mpaka la mwisho, kutokana na kila jimbo pia tukalielezea lilifanyaje fanyaje na vitu gani viliendelea.
Ndio.
Tumeona jimbo la Mbeya ni jimbo ambalo limefanya vizuri sana. Siwezi kulisema hapa limekuwa nafasi ya ngapi katika ubora, kuanzia mapokezi, kila kitu tulikuwa tunaangalia, na uzuri wa mtu wa habari alikuwa kila eneo. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia vitu vile muhimu vya kutosheleza ili mambo yawe vizuri.
Ndio. Ndio.
Umewezaje labda kufanikisha hii ziara ya jimbo la Mbeya kuwa lenye ubora zaidi? Nimeona kila kitu kimekaa vizuri, lakini pia hata uamsho pia makanisa yamekuwa yenye uamsho sana. Yaani kila kanisa, tofauti na sehemu zingine, kanisa moja ndio linaweza kuwa na uamsho, lakini makanisa mengine yote yasiwe na uamsho. Lakini hapa tumekuta karibu kila kanisa limekuwa na uamsho. Labda mnatumia njia gani ya kuona kwamba kila sehemu kunakuwa kuna uamsho? Yaani hatujakuta watu wamelala. Kila sehemu kumefanya vizuri zaidi.
Amina. Mimi nafikiri kwenye jimbo la Mbeya tumeadapt neema iliyoko ndani ya Baba.
Ndiyo.
Neema, baba yetu ni mtu wa kubuni vitu, ni mtu wa kufanya vitu, kila ukikiona usikione cha jana, ukione kipya.
Kwa hiyo ile neema naamini imetuangukia sisi watu wa jimbo la Mbeya, na tunaitendea haki kuhakikisha kwamba watu wakiona watu wa Mbeya mwaka jana, mwaka huu wasitegemee kuwaona vile walivyo.
Sawa sawa.
Na mimi kama askofu wa jimbo ni mtu ambaye nahimiza makanisa yangu sana utofauti. Kama mmekuja mwaka huu, msitarajie mwakani mtatukuta hivi tulivyo, mtakuta mabadiliko mengine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumetamani kukifanya kwenye jimbo letu, kwamba tuwe na utofauti. Na hii ni neema ambayo ipo kwa Baba kwamba yani hatupaswi kuendelea kukaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu.
Ndio.
Tunapaswa kuhama, kupiga hatua nyingine. Haijalishi makamu askofu alitufundisha miguu ya imani kusimamia. Kwa haijalishi changamoto tunazokutana nazo, na haimaanishi kama hatukutani na changamoto, lakini tunafundishwa kuendelea kuwa hodari na mashujaa katika hii nafasi. Kwa hiyo ndio maana umeona kwenye jimbo la Mbeya, na asili ya watu wa Mbeya ni watu wa vibe sana, ni watu wa kuchangamka sana.
Sana sana. Kila kona, tofauti na mikoa ya kaskazini.
Kwa hiyo ukiwaambia tu changamka, unakuta wanachangamka automatically. Sio kwamba labda kuna namna tumewajenga waumini wetu, kuna namna tumewaambia labda mchangamke hivi alafu baada ya hapo hawachangamki.
Ni automatically.
Automatically tukiwa kwenye ibada zetu pia utakuta wanachangamka hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa askofu wamechangamka zaidi. Kwa nini? Kwa sababu pia namna tunavyoweza kumtambulisha kiongozi wetu. Simaanishi kama wengine hawamtambulishi kiongozi, lakini kuna namna ukimtambulisha kiongozi wako na namna unavyomtaja mara nyingi kwenye ibada zako, watu wanakuwa na shauku ndani yao, huyu askofu yukoje?
Ndio.
Tunatamani tumuone ni wa namna gani. Kwa hiyo akija askofu, kulingana na ulivyoandaa watu, unakuta tu vibe ipo tayari.
Okay.
Lakini watu wa Mbeya automatic ni watu wa vibe.